Kama wakazi wa Edeni walivyojifunza kutoka kurasa za viumbe, kama Musa alivyotambua maandishi ya Mungu kwenye tambarare na milima ya Uarabuni, na mtoto Yesu kwenye vilima vya Nazareti, ndivyo watoto wa leo wanavyoweza kujifunza. Ndivyo watoto wa leo wanavyoweza kujifunza. Sikia habari za huyu Mungu. Yule asiyeonekana hufunuliwa na vinavyoonekana kwenye kila kitu kilicho juu ya uso wa dunia, kutoka katika miti mikubwa mirefu ya msituni hadi ukungu unaofunika miamba, kutoka kwenye bahari pana hadi kwenye vikonokono vidogo pwani, waweza kuona taswira na maandishi ya Mungu. Waweza kuona taswira na maandishi ya Mungu. Sikiliza rafiki yangu, nimefika eneo ambalo hapa nipo Bagamoyo, na nimepita eneo moja limenishangaza kidogo. Nimeona taswira na maandishi ya Mungu kupitia viumbe vya asili, na kama kitabu hiki cha Elimu ya Kweli nilivyosoma kinaeleza jinsi ambavyo Mungu amejifunua pia kupitia viumbe vyake vya asili. Kwa wakati mwingine unahoji namna gani ya kumuona Mungu. Kitabu hiki kinaeleza namna gani ya kumuona Mungu kupitia viumbe vya asili. Hapa unaweza ukamuona Mungu pia. Nimeona huu mti, naona ukuta ulijengwa, lakini ukuta huu ulipojengwa, na ninashangazwa na kuona huu mti ulikuwaje, maana ninaona mizizi yake ikijipenyeza kabisa kwenye ukuta. Ninaona na juu yake umestawi kwa namna ya ajabu. Ninashangazwa na hiki kitu, na kwa kweli hakuna mkono wa mwanadamu uliofanya haya. Ninajifunza kitu ya kwamba ni mkono wa Mungu. Kwa wakati mwingine umekaa umechoka, jifunze kupitia viumbe vya asili alivyoviumba Mungu. Utauona mkono wake, utaona maandishi yake. Na hiki kitabu jipatie, maana kitakusaidia kumwelewa Mungu kupitia viumbe vya asili. Mungu akubariki sana na Mungu akuelekeze kukitafuta hiki kitabu. Karibu sana na Mungu akutendee maajabu. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.